Wananchi. Sofia Ali, KTN.
Issues of land, insecurity and messages of compassion and care for the less fortunate dominated countrywide Eid-Al-Adha prayers. In Mombasa, Cabinet Secretary for Mining and Blue Economy and Maritime, Hassan Joho, urged residents to be mindful of each other, while in Kwale, Muslim clerics decried the grabbing of land, singling out the Congo Mosque as the reason. And in Isiolo and Nairobi, leaders called for speedy swearing in of IEBC officials. Our reporter, Tobias Chanji, with the roundup of Eid-Al-Adha celebrations.
Eid-Al-Adha, or Festival of Sacrifice, is one of the most important festivals in the Muslim calendar. The festival remembers Prophet Ibrahim's willingness to sacrifice his son when God ordered him to. And early Friday, Muslim faithful thronged various spots for prayers. In Mombasa, Hassan Joho urged Kenyans to be mindful of each other, while in Kwale, issues of land took center stage.
Hii ni siku ya kupendana, siku ya umoja, siku ya kusameheana, siku ya kubebana, siku ya kufurahi na kushirikiana kama familia.
Kwa hivyo ni kuhimiza kadhalika Waislamu kuendelea katika furaha kama hii na kupendana na kusaidiana pamoja, na ili kuwa katika unit moja Waislamu wote wakiwa wanatekeleza ibada hii kwa wakati mmoja.
Lile la wale wanaodai kwamba hii ardhi ni yao, tunawaomba kwa unyenyekevu, kabla Waislamu hawajachukua hatua zozote wala serikali kuja kuchukua hatua yoyote, tunawaomba warudi kwa sisi ndugu zao.
Hapa ni pa mahala ambapo dini ya Islam ni kama ambapo ndio shina katika sehemu hii ya Afrika Mashariki. Tutapalinda, tulipalinda, wengine walikuwa wamepachukua kwa nguvu.
In the capital Nairobi, calls were made to free Palestine from the jaws of war, with the Muslim faithful insisting that though the rest of the world is celebrating, there's nothing to smile about for the war-torn region. At the Isiolo Islamic Institute grounds, clerics called for the fast tracking of the process of swearing in of the new IEBC commissioners to prepare for the upcoming general and by-elections.
Sikia kuna magorogoro hapa County Assembly ama sijui kwa leadership ya Isiolo County. Tunaomba viongozi wa Isiolo washikane pamoja. Kwa sababu hii tuko na hii county peke yake, in case serikali ikidissolve hii county, hasara ni yetu.
We have so many pending by-elections just because we have a vacuum in IEBC.
Eid-Al-Adha, or the Festival of Sacrifice, is observed on the 10th day of Dhul Hijjah in the Islamic lunar calendar, coinciding with the culmination of the annual Hajj pilgrimage to the holy city of Mecca in Saudi Arabia. Tobias Chanji, KTN.
Statistics show that early pregnancy cases are on the rise by the day. In Lamu County alone, over 1,000 cases of teenage